Qurratu ain itapatikana wapi? Lakini nawapeni mambo manne ndugu zangu, wanawake na wanaume walio na ndoa nyumbani. Mambo manne haya mkiyakamata vizuri, insha Allah ndoa itakuwa na qurratu ain. Jambo la kwanza, asabru. Asabru, lazima kuwe na subra katika ndoa. Subra, bila ya subra mtatimuana tu, wiki haifiki. Kila mmoja ajilazimishe kuwa mvumilivu na subra na mwenzake, ndiyo mtafika. Lakini ukisema mimi natafuta mke mwenye sifa hizi hizi, hanikeri hata kidogo, huyo hayupo, yuko peponi na hatujafika, hayupo. Sote tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo subra kamate vizuri. Nguzo ya pili, ataghaful. Taghaful manake kujifanya kama hamnazo, kujifanya huoni. Ataghaful hii ni atajahul. Unajua kuna jahil na mutajahil, kuna mjinga na kule kuna yule anayejijingisha. Leo tutasema Kiswahili. Kuwa mjinga ni sifa mbaya. Aidhuka an takuna min aljahilin. Lakini tajahul sio sifa mbaya. Tajahul ndo taghaful. Yani don't be smart everything. Maanake nyumbani kila siku wewe uko smart kwamba mimi bwana mke wangu hanidanganyi hata siku moja bwana, mimi niko macho kweli kweli. Mimi la takun dhakiyan fi kulli waqti, usiwe smart katika kila jambo. Mambo mengine jifungie macho kana kwamba huyaoni vile, ndio mnakwenda mtavuka salama. Laisa alghabiyu, msikilize huyu bedui alikuwa anasema maneno, laisa alghabiyu bisayyidi qaumi bal sayyidu qaumin man yataghaba. Mfalme wao sio mjinga. Mjinga hawi mfalme wa watu, lakini mfalme wa watu huwa yule mwenye kujifanya mjinga. Ghabi ni stupid, lakini alladhi yataghaba ni ana act stupidity, ana act kama ujinga, lakini hakuna ujinga. Sijaona, kumbe kaona. Shuraihi al-Qadhi alipokuwa mahakamani asema siku moja wamepanda wanawake wawili kwenye kiriri, wanataka kula ushahidi. Sasa mmoja wao akatoa sauti yenye kutengua udhu, mnajua. Mwanamke akaona haya sana, lakini Shuraihi al-Qadhi akamuuliza masmuk,